Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kumaliza mkataba na kocha Mohamed Nasreddine El Nabi, raia wa Tunisia, ambapo tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kumuaga Mtunisia huyu kwa kipindi ambacho ameweza kudumu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga Sports Club waliweza kufungua mchakato kwa ajili ya kuweza kumpata kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuiongoza Yanga kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha huyo ambaye atakwenda kusajili wachezaji wapya, kocha atakwenda kuiongoza Yanga katika msimu mpya 2023 2024 kunako ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya Yanga kufungua mchakato kwa ajili ya makocha kuweza kutuma maombi yao, basi kwa upande mwingine ni makocha wengi kutoka ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika ambao walituma maombi kwa ajili ya kuweza kuifundisha timu hii ambayo kwa upande mwingine kwa sasa inaonekana kuwa bora barani Afrika. Sasa hii ndiyo orodha ya makocha wanne ambao kwa upande mwingine wameweza kupita katika michujo ambayo Yanga Sports Club waliweza kuifanya. Kwa hiyo mmoja wapo katika makocha hao wanne atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Yanga na unaipenda Yanga kweli kweli, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka chini eneo la comment ka comment, je, Yanga kumwachia Nabi aondoke, kwa upande wako hili umelipokea vipi? Na je, katika makocha hao wanne kwa upande wako utamchagua kocha nani? Sasa ngoja tukwambie listi ilivyo. Kocha wa kwanza ni kocha anaofahamika kwa jina la Omari Naji. Omari Naji ni kocha kuraia wa nchini. Kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao amekuwa na jina kubwa sana katika soka la nchini Morocco, lakini anakuwa na umaarufu kawaida kama ilivyokuwa kwa kocha Nabi. Ana uraia wa nchini England. Omar Naji amewahi kuifundisha Wydad Casablanca ya nchini Morocco, pia kwa upande mwingine akiwa kocha msaidizi na klabu hiyo ya Wydad Casablanca kama kocha msaidizi waliweza kufanikiwa kutwaa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kocha ambaye ana uraia wa nchini England, lakini Omar Naji, ifahamike kocha huyu raia wa Morocco, ni pia aliwahi kuiongoza Wydad kama kocha msaidizi kuweza kutwaa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2021 2022. Naji mwenye leseni ya ukocha ya juu ya UEFA Pro akiwa na ile ya CAF A hapa Afrika, pia ameweza kufanya kazi kwa misimu tofauti tofauti tofauti. Pia kwa upande mwingine, huu ni muumini sana wa vijana na pia anapenda soka la kuvutia, anapenda sana kupiga pasi na kwa kushambulia kwa kasi. Kwa hiyo Omari Naji raia wa Morocco mwenye uasili ama mwenye asili ya nchini England anatajwa kuingia katika rada za Yanga Sports Club katika majina ya makocha wanne ambao wameweza kupitishwa. Kwa hiyo chuma hiki huenda kikatua Jangwani, lakini kuna kocha mwingine mwenye upara kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns Miguel Gamondi. Huyu ni kocha raia wa Argentina kutokea bara la Amerika Kaskazini huko. Ifahamike kocha huyu ana uzoefu mkubwa sana wa soka la Kiafrika kwa sababu amewahi kuifundisha USM Alger ya nchini Algeria, Wydad Casablanca na Al Ittihad ya nchini Misri. Kwa hiyo kocha huyu naye pia aliweza kutuma CV yake kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Mohamed Nabi. Kwa hiyo huenda kocha huyu anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi akaweza kupewa nafasi ya kwenda kuifundisha Yanga Sports Club. Lakini ukiachana na kocha huyu za ndani kabisa, kocha Pitso Mosimane ambaye alikuwa akifundisha Al Ahly ya kule nchini Saudi Arabia katika falme za Kiarabu, basi kwa upande mwingine kocha huyu tunaona ameweza kuterminate mkataba ama kuvunja mkataba na klabu yake hiyo ambayo ameweza kuisaidia kupanda daraja la ligi kuu ya nchini Saudi Arabia. Za ndani kabisa kuna mawasiliano baina ya Mamelodi, baina ya kocha huyo anaofahamika kwa jina la Pitso Mosimane pamoja na viongozi wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo huenda kama kila kitu kikienda sawa, basi huenda kocha huyu akajiunga na miamba ya soka Yanga Sports Club, kwa sababu kocha huyu ifahamike ni miongoni mwa makocha ambao wanavuna mkwanja mrefu katika kazi yake ya kufundisha. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda kocha huyu akajiunga na miamba ya soka Yanga Sports Club. Lakini za ndani kabisa, ukaribu uliopo baina ya Yanga Sports Club na Florent Ibenge, ifahamike huenda kocha huyu Ibenge ambaye amefanya mambo makubwa katika soka la Kiafrika akawa miongoni mwa makocha ambao ataenda kuifundisha Yanga katika usajili huu ama katika dirisha hili kubwa la usajili, kwa sababu za ndani kabisa Ibenge amevunja mkataba na klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani kwa kile kinachodaiwa kwamba kuna vita huko nchini kwao. Kwa hiyo kocha huyu kwa sasa yupo huru na mazungumzo baina ya Ibenge na Yanga yanaendelea. Za ndani kabisa ni kwamba kocha huyu alikuwa akilipwa zaidi ya milioni 100 kunako klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo za ndani kabisa Yanga wako tayari kumlipa milioni 50 kwa mwezi, na kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Ibenge ambaye kwa upande mwingine anaipenda Yanga Sports Club huenda akajiunga na miamba hii ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe Ibenge amewahi kuwauzia Yanga mastaa kama Mukoko Tonombe, Winga Tuisila Kisinda na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda hili likawa ni usajili mzuri kwa Yanga kumchukua Ibenge. Sasa kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga, hebu nenda eneo la comment. Je, Yanga wamtambulishe Omar Nagy? Yanga wamtambulishe kocha anaofahamika kwa jina la Ibenge, ama wamtambulishe Miguel Gamondi kutokea Argentina, ama Pitso Mosimane? Shuka eneo la